Karibu mtazamaji wa EATV uweze kupata machache kati ya mengi yaliyojiri hii leo. Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete leo amewaongoza Watanzania katika maadhimisho ya miaka 50 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar katika sherehe zilizofanyika Uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Sherehe hizo za kuvutia zimepambwa na maonyesho mbalimbali ikiwa ni pamoja na gwaride la ukakamavu kutoka majeshi ya ulinzi na usalama sambamba na maonyesho ya jeshi hilo ya namna ya kukabiliana na adui. Mengine ni maonyesho mbalimbali ya zana za kivita ikiwa ni pamoja na vifaa vya ulinzi na usalama, ndege za kivita, magari ya kivita na vifaa vya ulinzi wa majini na nchi kavu na vinginevyo. Sherehe hizo zimehudhuriwa na marais Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda, Pierre Nkurunziza wa Burundi, Uhuru Kenyatta wa Kenya, Mfalme Mswati wa Swaziland na mke wake, viongozi mbalimbali wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na idadi kubwa ya wananchi ambao wamejitokeza kushuhudia sherehe hizo. Kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu ni Utanzania wetu ni muungano wetu, tuulinde, tuuimarishe na kuudumisha.
Kwanza nawashukuru wananchi waliokuja kwa wingi sana kuja kushiriki kwenye maadhimisho haya hapa Uwanja wa Uhuru. Kuja kwenu ndio ukamilifu wa shughuli hii. Asanteni sana. Nawashukuru sana wale wote walioandaa sherehe hii hapa. Nawashukuru kwa kazi nzuri sana walioifanya ya maandalizi. Mambo yamenoga sana tena sana, tumefurahi sana, na wale wanaofuatilia kwenye radio na television naamini na wao wamefurahi kama tulivyofurahi sisi tuliokuwepo hapa.
Tuendelee na Kurasa. Wodi ya watoto wenye saratani za aina mbalimbali katika hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam nchini Tanzania inakabiliwa na changamoto ya upatikanaji wa dawa za kutibu watoto wenye ugonjwa huo. Mkuu wa idara ya ustawi wa jamii kutoka hospitali ya taifa ya Muhimbili Bi Beatrice Mugula ameyasema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati akipokea msaada wa vifaa mbalimbali kutoka benki ya Posta kwa ajili ya kuwahudumia watoto wenye saratani waliolazwa katika wodi hiyo.
Hii tatizo naona kwamba linazidi kuongezeka ukilinganisha na zamani. Na hii sasa kwa sababu tunaambiwa kwamba kansa mara nyingi huwezi kujua sababu, lakini tunaona tu kwamba watoto wanaongezeka kwa wingi na mpaka ikapelekea kuweza kuanzisha kitengo ambacho kinawatunza pekee yao watoto wa kansa. Pamoja kwamba hili jengo la watoto lina magonjwa mengi, lakini wamewekewa peke yao tofauti, na tumeona kwamba tatizo linaongezeka. Sasa kwa kweli sababu inakuwa haijulikani, lakini kutokana na sababu sasa hivi matatizo yamekuwa mengi katika jamii yetu, tunaona hili tatizo limekuwa kubwa sana, na kwamba watoto hawa kwa kweli wanahitaji msaada mkubwa sana, kwa sababu wanazidi kuongezeka kila itwapo leo. Kansa ziko za aina nyingi ambazo kwa kweli siwezi kuzitaja, lakini unakuta wengine wanapata kansa labda ya koo, wengine macho, wengine tumbo, wengine mifupa, wengine tezi.
Serikali inajitahidi kama serikali kufuatana na bajeti, lakini pia serikali jamii pia tunaomba misaada kwa jamii mbalimbali ambao wanaweza kutusaidia, kwa sababu serikali wana mzigo mkubwa sana kwa hudumia watoto wote wanaumwa kansa. Wewe hata una chini ya miaka 5 au zaidi, wote ni bure.
Sasa hivi tumekuja Muhimbili, lakini tunaendelea katika hospitali nyingine. Tunapata nafasi katika sherehe tofauti, tunaenda kutoa zawadi huko. Vifaa tulivyotoa vina jumla ya thamani ya shilingi milioni 1 pamoja na cheki ya shilingi milioni 2.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Vijana nchini Tanzania wametakiwa kutambua kuwa wao ni nguvu kazi inayoweza kuleta maendeleo na kukuza uchumi wa nchi, hivyo wana jukumu la kujiendeleza zaidi na kutoridhika na elimu walionayo. Wito huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na afisa habari wa shirika lisilo la kiserikali la kimataifa linalojishughulisha na masuala ya vijana la AIESEC wakati wa kongamano la vijana la kupata mbinu mpya za kuwawezesha kupata ajira.
Sisi kama AIESEC tumeorganize hii event kuwezesha vijana na recent graduates, yani wanafunzi na recent graduates kukutana na makampuni na kuelezwa vipengele ambavyo ni muhimu katika career zao ama kitu ambacho kinachohitajika ndio wao waweze kufanya kazi katika kampuni fulani. So siku ya leo ni showcasing, wanafunzi watameet kampuni, makampuni wataongelesha kuhusu vitu ambavyo vinahitajika kutoka kwao, na wanafunzi watauliza maswali ambao wako nayo kuhusu ajira na career zao.
Mazingira yetu tumejiwekea kichwani kwamba ni lazima ukisoma ukimaliza upate kazi.
Lakini kiukweli sio lazima ufanye kazi kwenye kampuni, kwa sababu tunawaza kwamba kazi nzuri ni ile kuingia kwenye ofisi na kukaa ofisini na kufanya kazi, lakini sio hivyo, unaweza kujiajiri. Ndio maana kama ukiangalia kwenye event kama hii, tuna makampuni ambayo yako yanafanya ni entrepreneurs. Kwa hivyo wanakuonyesha kwamba sio lazima upande wa ofisini tu, unaweza ukajiajiri wewe mwenyewe na kufanya kazi.
Wanafunzi wangu na washauri tujiongeze kwa kweli. Tunaenda ulimwengu mwingine kabisa kuliko huko nyuma tulipotoka. Umeona, tunatakiwa tujiongeze. Umeona, tujue vitu mbalimbali, sio yani tusikae sehemu moja tu, masomo darasani tu, no. Vitu vingi, mambo ya mazingira, manini, yani vitu vingi tunatakiwa tujue.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyofika mezani kwetu hii leo. Tafadhali usikose kututumia barua pepe kupitia anwani yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Endelea kutazama vipindi bomba na makini kupitia hapa EATV. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Tumaini Mzengi.